Wakati klabu ya Simba ikieleza kuwa kikosi chake kitaweka kambi ya maandalizi katika msimu ujao mwaka 2024-2025 kwenye mji wa Ismailia huko nchini Misri, na kuwa kikosi cha Simba kinatarajia kuondoka nchini mwanzoni mwa mwezi Julai, bado sakata la Lameck Lawi linaendelea kutaradadi. Taarifa kutoka Coastal Union zinaeleza kuwa fedha ambayo klabu ya Simba iliingiza kwenye akaunti ya Coastal Union kwa ajili ya biashara ya mchezaji wao Lameck Lawi zimerudishwa kwenye akaunti ya Simba baada ya biashara hiyo kwenda tofauti na makubaliano ya pande zote mbili. Mmoja wa watu wa ndani wa klabu hiyo ameeleza kuwa Simba walipewa tarehe ambayo walipaswa kufanya malipo ya shilingi milioni 205 ambazo ni fedha za usajili wa mchezaji huyo. Inaelezwa kuwa siku moja kabla ya tarehe husika kufika, Simba walipigiwa simu na kusema kuwa wanafanya malipo hayo, lakini tarehe ilifika na Simba ikawa haijafanya malipo. Baada ya muda kupita, Simba ilianza kufanya malipo kidogo kidogo, lakini Coastal Union waliandika barua ya kusitisha dili hilo, kisha wakawarudishia Simba fedha zao zote walizowawekea. Sakata hili litafika wapi? Msimu wa usajili ndio unatoa harufu kali sasa katika soka nchini Tanzania. Mimi Online TV inakunyetisha yote tutakayoyapata kwa wakati wote. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.